Kutoka Al Answar Media unaangalia Jicho la Hadubini.
Mbu na magonjwa wanayobeba yameua watu wengi zaidi katika historia ya binadamu. Takwimu zinaonyesha kuwa mbu ndiyo kiumbe hatari zaidi kwa binadamu ulimwenguni. Mwaka 2018 pekee, wadudu hao walisababisha vifo takribani 725,000. Bara la Afrika limeendelea kuongoza kwa kubeba mzigo mkubwa wa wagonjwa wa malaria na vifo, ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO kanda ya Afrika, takwimu za mwaka 2022 zinaonyesha bara hilo linabeba asilimia 94 ya wagonjwa, huku vifo vikiwa ni asilimia 95. Mbu ni wadudu wadogo wanaopatikana katika faila ya Arthropoda, yaani wadudu wenye miguu sita, wenye kundi la oda ambalo ni wadudu walio na mbawa mbili, na kundi la Nematocera wenye vipapasio. Mbu ni katika wadudu wanaopatikana katika maeneo yenye joto, hususan maeneo yenye hali ya hewa ya kitropiki, kwa kuwa ndiye msambazaji mkubwa wa malaria, matende na ngirimaji. Chakula cha mbu ni maji, bakteria pamoja na damu. Mbu dume huweza kumjua mbu jike kutumia sauti itokanayo na mbawa. Ama hakika mbu ni katika wadudu wadogo, lakini wana maajabu makubwa zaidi kwa jinsi walivyo. Mbu ni miongoni mwa wadudu wanaochukuliwa kuwa na uwezo mdogo wa kuona ukilinganisha na hisia zao nyingine, bali wao wana hisia kali na ya kushangaza ya kunusa ambayo huwawezesha kuhisi harufu kwa umbali wa kilomita 64.3 na zaidi. Tofauti na kuwa mbu ni mdogo, lakini anaweza kunyonya damu iliyokuwa nzito kuliko mwili wake, yaani sawa na mtu mwenye uzito wa kilo 70 kula chakula chenye uzito wa kilo 100. Pale mbu anaponyonya damu, mwili wake huchukua mpaka siku 3 kuweza kuimeng'enya damu ile na kuimaliza. Baada ya hapo, mbu atakwenda kunyonya damu tena. Itambulike kuwa chakula cha mbu ni bakteria, maji pamoja na damu. Kwa kawaida, mbu jike hula damu pindi anapotaka kutaga kwa ajili ya kuzaa. Hatua muhimu zaidi inayochukuliwa na mbu kabla ya kutaga mayai yake ni pale anapoanza kupima ardhi kama ina majimaji pamoja na joto la kutosha kwa maisha ya mayai yake. Hutaga mayai yake juu ya maji, ardhi, miti, nyasi pamoja na maeneo mengine yaliyo na majimaji. Cha kushangaza zaidi, mbu anaweza kutaga yai lake hata pakiwa na maji kiasi cha tone moja tu. Mayai ya mbu ni chakula kwa samaki pamoja na wadudu wengine, hivyo mbu huwa makini sana wakati wa kutaga mayai yake. Tofauti kubwa ilivyo kwa wadudu wengine na ndege, mbu anaweza kulizuia yai lake tumboni kulitaga pindi anapohofia usalama wa yai lake, huku na ndege wengine yai linapofikia kutagwa hana namna, lazima akalitage. Lakini hii ni tofauti kwa mbu. Yai la mbu linaweza kukaa kwa muda wa miaka 2 bila ya kufa, na ndiyo maana ni vigumu kutokomeza kabisa mbu. Yai la mbu lina rangi ya njano. Rangi hii ni rahisi kulifanya yai hili lionewe na maadui walao mayai ya mbu. Hivyo ifikapo usiku, yai la mbu hubadilika rangi na kuwa jeusi. Hali hii husaidia kuliepusha kuliwa na maadui. Pia yai la mbu halizami ndani ya maji na linaweza kuelea hewani. Njia zote hizi husaidia ulinzi wa yai hili lisidhuriwe. Ijapokuwa mbu anakula binadamu, lakini na yeye ni chakula kwa viumbe vingine kama popo. Hivyo popo hutusaidia katika mapambano dhidi ya wadudu hawa hatari. Mbu pia anaweza kujua wapi mtu yupo kwa kutumia pumzi anayopumua mwanadamu. Spishi za mbu zinazojulikana sana ni zile ambazo hufyonza damu. Ni majike ambao wanafyonza damu kwa sababu lazima wakuze mayai.
Madume na spishi nyingine za mbu hufyonza mbochi na utomvu. Mbu wala damu hurithisha magonjwa mara nyingi kama malaria katika spishi ya Anopheles, homa nyango, homa ya vipindi, chikungunya, spishi za Aedes na matende katika spishi ya Culex. Wadudu hawa wadogo wana uwezo mkubwa wa kujifunza na kutambua aina fulani ya harufu. Hayo yameelezwa na watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Washington cha Seattle, ambacho wamebaini ujifunzaji na utambuzi huo wa harufu juu ya mdudu mbu. Hivyo, mara baada ya kutambua aina ya harufu huweza kuiepuka harufu hiyo wakati mwingine. Aidha, afisa wa ngazi ya juu ya uandishi wa utafiti huo Jeffrey Fell na profesa wa biolojia katika Chuo Kikuu cha Washington amesema zaidi ya hayo, mbu hukumbuka harufu waliozoeshwa kwa siku kadhaa. Pamoja na kuwa binadamu huwachukulia mbu kama viumbe wasumbufu, lakini wana faida nyingi kwa mimea ya majini na maisha ya asili kwa ujumla. Mbu husaidia kueneza joto na kulisambaza joto hilo kwa mimea ya majini. Faida kubwa katika maisha ya mbu ni ile kukusanya damu kutoka kwa viumbe vingine kama vile wanadamu na wanyama ili kujipatia protini inayohitajika kukamilisha mchakato wa kuzaliana kwao. Ni mojawapo ya njia za kusawazisha asili na mojawapo ya sababu za kuenea kwa wanyama katika mazingira. Pia hatupaswi kusahau kwamba mbu ni chanzo kikubwa cha protini, kwani wanaweza kutumika kama chakula kwa viumbe wengine. Ndege na wanyama wengine wanaweza kula mbu na kufaidika nao kama chanzo cha chakula. Muda wa maisha wa mbu hutegemea aina yake na mambo mengi kama vile hali joto, unyevunyevu na mazingira. Mbu wa kike kwa kawaida huishi muda mrefu zaidi kuliko mbu wa kiume. Mbu waliokomaa huishi takriban wiki 2 hadi 4. Muda wa maisha ya mbu unaweza kutofautiana kulingana na aina yake, na aina fulani huishi hadi miezi 6. Kwa kawaida mbu hukata maisha yao baada ya kuchukua damu kutoka kwa mtu wanayemuuma. Makala hii fupi imeandaliwa nami Abubakar Musa. Usisahau kutufuatilia katika chaneli zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii mbalimbali ikiwemo YouTube, Instagram na TikTok, kote huko kwa kuandika APC Zanzibar. Kwa makala nyingi zaidi zinazohusiana na kipindi hiki cha Jicho la Hadubini, endelea kusubscribe na kufuatilia chaneli yetu. Asante sana. Mimi ni mtangazaji wako Abubakar Musa.